Imekuwa na consistency miaka 4 mfululizo na wachezaji ni hawa hawa, hawatumii petroli. So kwa mtu anayejua mpira unategemea tu kuna kipindi kitafika fatigue itawaingia wachezaji, na ukiangalia depth ya benchi la Yanga haimruhusu kocha kufanya rotation kubwa hivyo. Ndo maana utaona wakina Pacome, utaona backline itakuwa ni ile ile, utaona kwenye midfield itakuwa ni wale wale tu week in week out, ndio unaelewa. Na mwalimu anapojaribu kuanza kufanya rotation nyingine, ndio unaona Yanga ina struggle kupata matokeo. Yanga ilipitia kipindi kutokana na consistency ambayo walikuwa nayo kwa kutumia wachezaji wale wale. Kwa hiyo kilichokuwa kinaitesa Yanga sio kwamba Yanga ilikuwa mbovu. Yanga ilikuwa inapitia kipindi ambacho ilikuwa lazima wapitie hapo ili waje kupick pace.
Haijasemwa Yanga kuwa mbovu. Yanga hawakuwa na fomu nzuri kama ambao walikuwa nao kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat. Kwenye michezo yote waliocheza msimu huu.
Exactly, kwa sababu gani? Lakini mtu ukiniambia kwamba ni surprise, mimi ambacho siko nacho sawa ni mtu kusema kwamba kile ambacho Yanga amekifanya kimemshtua. It's as if kwamba hakuamini kwamba Yanga wanaweza wakafanya kitu. Hapo ndipo ambapo mimi napoona kuna ukakasi. Sijui nyinyi
Yaani kiuhalisia kwa fomu ya Young Africans kwa mechi za hivi karibuni na kiwango ambacho amekionyesha katika mchezo wa juzi. Wewe mwenyewe huja
mbona mimi sijashtuka. Ni mimi Ijumaa hapa nilisema Yanga mchezo huu akituliza akili anapata matokeo. Na kuna wachezaji ambao nilikuwa nimesema kabisa mechi hii ili Yanga apate matokeo kuna mchezaji huyu na huyu inabidi aanzie benchi. Why? Kwa sababu uwezo wake ni mkubwa lakini anawapunja Yanga. The like of wakina Dumbia. Talanta ipo lakini bado unaona kabisa kwamba anajinyima uwanjani, anawakaba wenzake, sio kwamba ni mchezaji mbaya. Na nadhani kuna mtu nilikuwa nazungumza naye Jumaa nikamwambia sintoshangaa Ecua akianza kwenye mechi.